Toka nje, malkia wa moyo wangu. Angela.
Tatizo lako mdogo wangu, mipango yako ni ya kitoto. Yule jamaa kwa kumnasa au kumpata kwa kutumia mbinu ulizozifanya mwaka uliopita, hiyo haiwezekani mkuu, na ndio maana tumefeli, kwa sababu yule binti anaye na bado anazunguka naye kwa lengo kubwa, na anatarajia kumpa ulinzi, ila na mpango mmoja madhubuti ambao huu utafurahi na utaridhika.
Prince, nakuona.
Unaniona nikiwa nafanya nini?
Nakuona una enjoy na himaya yako ukifurahia maisha. Mimi nisiwe muongeaji sana, niongee kwa uchache tu kwamba hiko unachokifanya huko ni kuvuka mipaka, kwa sababu wewe unafahamu wazi kwamba lipi lengo la sisi kuwepo hapa, na ulishakosea mara kadhaa. Kurudia makosa ni sawasawa na kujifunza kwa aliyekosea, na hili unalijua. Prince, wewe ni kiongozi wangu, ni mkubwa kwangu, lakini unapoelekea tunaongeza sifuri kwenye hakuna.
Ndio maana sijakosea kuwa na kaka kama wewe, na nina imani lazima tufanikiwe.
Sawa kabisa, na hata mimi nafurahi sana kuwa na mdogo mwelevu.
Tupo pamoja mpaka tufanikiwe, na lazima tufanikiwe.
Tusifeli na usiniangushe.
Lakini jizuie mzee, unafuatafuata binadamu wa nini? Sisi kazi yetu huku ni kulinda hazina. Hayo masuala mengine ya matamanio achana nayo, aachie binadamu kama binadamu.
Hazina hii kakabidhiwa na
Mimi.
Hazina hii umekabidhiwa wewe?
Wewe.
Sasa sikiliza, nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi ndo Prince, mwanamfalme wa ardhi. Mfalme alijikabidhi, sawa? Wewe unachokifanya ni kuvuka mipaka.
Tayari ushaanza kuota mbawa.
Ah, najua mzee, masikio hawezi kuruka kichwa. Lakini kwenye kuambizana ukweli tuambizane. Najua wewe ni prince bwana, kukosea kupo.
Toka.
Haya, utanikumbuka.
Hii ni ndoto ama?
Hapana, hii sio ndoto, ni kweli.
Kama kunilinda atakuja tena leo.
Unasemaje?
Vipi, utakuja leo?
Nisije ili ulimwengu nicheke?
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Sahini, mbona huji kunichukua?
Na ngoja ulale.
Hapana, mimi silali mpaka uje kunichukua.
Sawa, toka nje, malkia wa moyo wangu, Angela.
Alafu Sahini, mimi kwa nataka tutembee, maana kwa hiyo kama nishachoka.
Angela wangu. Sasa uone kwamba ile ndio njia rahisi. Shwa, ushafika. Shwa, yaani dakika 0 tu ushafika. Nataka tutembee kama kibinadamu binadamu. Uone kwamba hii itakuwa ni shida sana.
Kwa hiyo tunakuwa tunawahi kurudi, lakini leo nataka tutembee tupite njiani tunapiga story.
Sawa. Sawa. Niache basi niache.
Yaani ndo haraka hivi.
Ah, kitu kidogo sana kwangu. Hivi kitu kidogo. Nilikwambia tokea siku ya kwanza kwamba mimi ni mwana mazingaombwe. Tuondoke, tuondoke.
Mbona unaingilia ugomvi ambao kuhusu? Kama ugomvi ni mimi na dada yako. Wewe unaingilia nini?
Kwa hiyo wewe umemwacha dada yangu, umemlaghai dada yangu uje kucheza na binadamu, si ndio? Hiko ndicho kilichotokea.
Iko unachostahili kukipata wewe. Mimi nakosa na wewe unakosa.
Angela! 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 Angela, amka basi! Angela! Angela! Angela!
Nikikwambia minani hautujali, nikisema minani taridhi na kukubali, nawaza nawazua, nawaza wapi nkupate lango oa, nawaza oh, yeah. Hali si shwari shari, moyoni hamna fadhali, unitoe kama ni bila we wangu maidari, na kutafuta. Mwenzako sijiwezi bila wewe, nilipendo bila nuru yako wewe, nichokapo uwe pumziko, njoo kiumeni baby, baby njoo, njoo penzi njoo, njoo, njoo baby njoo. Hali si shwari shari, moyoni hamna fadhali, unitoe kama ni bila we wangu maidari, nakutafuta. Nikikupata neremo neremo na vifijo, nikiwa nawe chereko chereko na vifijo, nikikupata.